Gongo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuangazie takwimu za mwaka huu na ambapo watahiniwa 899,450 waliufanya mtihani wa mwaka wa 2023 wakilinganishwa na watahiniwa 881,416 wa mwaka juzi ambao ni mwaka wa 2022, na ambao walifuzu kuingia katika vyuo vikuu mwaka huu ni asilimia 22.27, ambao ni jumla ya wanafunzi 201,133. Waliopata alama ya A ni 1216 kama unavyoona kwenye kiwambo chako. Waliopata alama ya A minor ni 7254. Waliopata alama ya B plus ni 18,078. Waliopata alama ya B ni 36,728. Waliopata alama ya B kuondoa ukipenda B minor ni 59,514, na waliopata alama ya cha chanya C plus ni 78,343. Tunazidi tu kuangazia matokeo hayo, takwimu hizo za mwaka 2023 za matokeo ya mtihani wa KCSE. Waliopata alama ya cha ni 92,612. Waliopata alama ya D kuongeza D plus ni 526,222. Alama ya E au A ukipenda ni 48,174. Mtazamaji, ndizo takwimu tulizo nazo za matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka wa 2023.